Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya show kubwa ya Mahaba NDND ya Zuchu ambayo amepewa support kubwa na wasanii wa WCB Wasafi na wasanii nje ya lebo hiyo, watu maarufu pamoja na wanasiasa hapa Tanzania, iliyofanyika kwenye siku ya Valentine's Day hapa Dar es Salaam pale Mlimani City. MWIJAKU ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana trend kwa comments zake juu ya WCB Wasafi show yao, tetesi kwamba ilikuwa ni ndoa ya Diamond na Zuchu, unaona bana, mabishano yake na kuchambana online kati yake na H Baba na issue zingine kama hizo, ni vitu ambavyo vilikuwa vina trend kabla ya show hii. Well, baada ya show kukamilika, MWIJAKU ameweka hii post na kuandika Mwambino, ndoa sio kwapa, useme kila mtu anayo, ndugu yangu, muonyeni ndugu yenu mambo fulani ya kiki za kitu fulani aache. Umeona bana, of course ni maneno ambayo ni kama matusi, hatuwezi kuyazungumza hapa, but basically MWIJAKU anazungumza kwamba lile kiki ambalo lilikuwa linazungumziwa zaidi kwamba itakuwa labda ni harusi ya Zuchu na Diamond, au kuna mamoja mara nyingine tutamwona Diamond akimvalisha Zuchu pete ya uchumba, jambo fulani hivi ambalo litaashiria kwamba Diamond na Zuchu is an item au ni couple, halijatokea. So labda ilikuwa ni kiki ya kujaza show yao na issue zingine kama hizo. MWIJAKU amepost video akiwa anacheza na ujumbe huo wa ndoa sio kwapa, useme kila mtu anayo.